E bana, gumzo sasa hivi ni Diamond Platnumz kumkataa mwanaye kama vile ambavyo mzee Abduli baba yake, ambaye hivi karibuni tumefahamishwa kwamba huyu si baba yake, baba yake yeye ni mzee Nyange ambaye alifariki huko miaka ya nyuma. Watu wanasema Diamond Platnumz ni kama amelipiza hiki ambacho anakifanya na ni kama pia hajapata fundisho kwa yale ambayo yeye ameyapitia kwa kumkataa mwanaye mbele ya kadamnasi. Yani hii story kidogo inabidi unisikilize kiundani before hujazungumza chochote. Mimi nafahamu pia hapa inawezekana ni watu pia wako na horuka zao, lakini kama hii story ina ukweli ndani yake unaweza ukazungumza pia na mimi. E bana, kumekuwa na hizi story siku za hivi karibuni baada ya birthday party ya Tiffah kufanyika South Africa, baada ya kuonekana Diamond Platnumz anaonyesha upendeleo wa wazi kwa mwanaye Tiffah na kutokutaka kuweka usawa kati ya Nillan pamoja na Tiffah. Asa bwana, najua anachokizungumza sio kigeni kwako na nitategemea pia kile ambacho utaniandikia sasa hivi hapo chini, kwa sababu hii story kwako si ngeni kabisa juu ya kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz. Ukifuatilia vizuri yale matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea South Africa, utagundua watu wengi walikuwa wanalalamika kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa mwanaye Nillan, kwa sababu tunajua kweli kipenzi cha Diamond Platnumz ni Tiffah Dangote, mtoto wake ambaye wa kike huyu ambaye amekuwa anampenda sana, na kupitia interview ambayo alifanya alitujuza kwamba mali zake nyingi, asilimia kubwa karibia zote, atakayezisimamia ni mwanaye huyu wa kuitwa Tiffah Dangote, yani Princess Tiffah. Asa kuna vitu vilikuwa vina happen pale SA, ndio maana nimesema najua wewe ni shahidi wa kile ambacho kilitokea, lakini hatukutegemea kama yatatokea makubwa kiasi hiki, kwa sababu binadamu wamekuja juu na wanatukana matusi. Mimi ni mjumbe tu wa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao zetu za kijamii. And I believe pia sitohusishwa kuonekana ni moja kati ya watu ambao eti wanasema Chibu kaamua kufanya kile ambacho amefanyiwa yeye na mzee wake Mzee Abduli miaka hiyo. Ndio maana mpaka leo huwezi kumuona mzee Chibu akiwa fresh na mzee Abduli, au vipi yani? Asa nafikiri hapa ninyooshe kidogo maelezo zeni turudi kwenye vitu vyenyewe ambavyo vinaendelea. Bana, wakati ile birthday party inaendelea SA, ili tukio nilikuwa nasubiri nitulie zeni nilieleze kiundani kidogo. Diamond Platnumz alionekana kutokutaka kabisa kushirikiana vizuri na yule mwanae wa kiume Nillan, tofauti na ambavyo alikuwa na Tiffah. Kuna time hata Nillan alikuwa akimuomba mbebe, jamaa kama alikuwa anamkataa hivi anapiga kikono. Utakubaliana pia na mimi kwamba miongoni mwa watoto ambao wamekuwa wanatajwa kwamba hafanani na Diamond Platnumz ila anafanana na marehemu Ivani, basi ni mtoto huyu wa kiume ambaye mpaka sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba huyu si mtoto wa Diamond Platnumz. Hizi taarifa zilianza kusikika mwanzo tu alipozaliwa kwamba huyu mtoto si wa Chibu. Na kipindi Zari alipata ujauzito wa Nillan, Mr. Ivani alikuwa, nafikiri alikuwa hai. Na hii time Diamond Platnumz na Zari walikuwa hawako nomo sana. Nafikiri ukweli wa mambo wanaujua wawili wenyewe kati ya Chibu pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini shoti ama kubwa zaidi, Zari ndio anafahamu huyu mtoto ni wa nani. Kama unapata bahati ya kumtizama vizuri huyu kijana utanjuza hapo. Nafikiri ni kweli Chibu kapigwa kupitia huyu mtoto, yani inagoma kabisa kuja. Kijana alionekana akimshobokea sana Mshua, akionyesha mapenzi ile kinomanoma, lakini Mshua kama alikuwa na kaza hivyo, unajua zile, yani Mshua kama alikuwa hataki kabisa kuonyesha ule ushirikiano kwamba bwana mi babako niko hapa, hayuko happy kama vile ambavyo anakuwa pale ambapo anakuwa na Tiffah Dangote. So hii hapa imekuwa ni moja kati ya zile gumzo kubwa sana kwa wa TZA wenyewe wa Tanzania wakimlaumu mzee baba kwamba bana kweli huaga tunakataa, lakini wewe umefikia sehemu kubwa sana. So Chibu bwana amekuwa anaonekana kama brother hayuko tayari kabisa kushirikiana yani chochote, sijui kama unakuwa unanielewa. Unajua kwa nini watu wanasema analipa kile ambacho alikifanya mzee Abduli? Kwa sababu mzee alikuwa na pesa mingi sana kitambo hiyo, yani unaambiwa mzee Abduli mambo za magari sijui nini, yani kwake vilikuwa vitu vyepesi sana kuliko ambavyo sisi tunavifikiria, lakini baadaye mambo alikuja yakakata kabisa. Ni kwamba mzee alikuwa mtu ambaye anamiliki pesa za kutosha na alishindwa kumsaidia Diamond Platnumz kipindi hiko, lakini sasa huenda imekuwa inaamini kwamba Diamond Platnumz amejifunza kitu kupitia hizi mambo and hawezi kuzifanya kwa mtoto mwingine, kwa sababu alichokifanya yeye leo juzi hapa kwenye birthday ya Tiffah, watu wanasema what if kama Nillan atapata bahati ya kuona hizi mambo, lakini kwa siku za usoni nafikiri Zari huenda hata mchana ukweli huyu kijana. Mimi sithibitishi kwamba eti naamini Huyu si mwanaye na Diamond Platnumz. Lakini tukifuata maneno ya wananzengwe, ukiniambia nizungumzie kuhusu muonekano wa sura yake na Chibu, hilo Mr. Toa jibu bwana, unaweza ukanijuza mwenyewe. Nafikiri kweli ndugu yetu kapigwa hapa na Zari the Boss Lady. That's why watu huwa wanamwaminia sana Tanasha bwana, katutolea kopi moja kule Kenya. Da! So kitoto hiyo hapo. Sema fresh. Mimi nimekupa time pia kuniandikia kile ambacho unacho sahihi hapa, na nikiwa na story mob pia dakika 3 kutokea sasa hivi mimi narudi pia niko na mambo shazi ya kukujuza. Bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda mtandaoni. Watu wanadai Zari, bana, ongea na Chibu, anachokifanya is not a good thing. Lakini pia Chibu amekuwa anakumbushwa sana kwenye akaunti zake kwamba bwana, hujatufurahisha, umemtenga sana kijana wetu. Sema tusubiri birthday party ya Nillan tuone ambacho kitajitokeza. Je, ni kweli atafanya alichokifanya kwa Tiffah Dangote ama atatuma zawadi ama atakausha kabisa? Mimi ni Samba, hapa ni Hot Chamber.